Wale waombaji wanajua,
Those who pray, they know.
wale ambao ni watumishi wanaofunikwa ambao Mungu amewaita kwa ajili ya madhabahu,
Those who have been called to serve in the altar, they know.
wanapokuwa na muda mwingi kukaa kwenye roho, katika ulimwengu wa roho, kwenye utulivu na Mungu,
When they have enough time before the presence of God,
wakati wanavunjika mioyo yao wakimtaka Mungu aingilie kati ile ibada, alafu akawatumie kama vyombo,
when they are broken before God and they want God to intervene during the service and God used them as vessels,
utakuja kujikuta Mungu anafunua zile roho
you will find yourself, God opens the hearts of people that are going to come to you,
zitakazokuja kwako, zitakazokuja kanisani kwenye madhabahu.
that are going to come to the church.
Utaona zile roho za uharibifu pia zikiambatana nao.
You will see evil spirits also coming in between.
Utapewa kujua pia roho zingine kama ni za laana, kama ni za wana mapepo, kama za mateso, unaona na wao wanakuja kanisani.
You will also see other evil spirits like those ones of curses. They will also come in the church.
Alafu Mungu anakuambia shughulikia hizo roho.
And God will tell you, take care of those spirits.
Sio kashughulikia kwa sababu umefika ibadani.
You will not just deal with them because you have come to the service.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Faith is having the assurance of things that goes forth.
Mungu anakuambia kabla hajatokea na kupasha habari.
God says that before they happen, I will tell you, I will show you.
Kwa hiyo mtu ambaye anakaa kwenye uwepo wa Mungu,
So somebody who stays in God's presence,
unakuta Mungu anakupa usiku kucha, unaanza kushughulikia zile roho pinzani
you find that God will give you the revelation in the night and you start dealing with those evil spirits.
zinazofuatilia kondoo wa Mungu,
Those which have been attacking the flock.
zinazofunga wana wa Mungu.
Those which has been binding the children of God.
Unazishughulikia kwenye ulimwengu wa roho
You deal them with this in the spiritual world
wakati ibada bado haijaanza kanisani.
before the service starts in the church.
Usiku kucha unashughulikia zile roho.
The whole night you're dealing with those evil spirits.
Alafu ghafla Mungu analeta, kama anasema nawe kwa ndoto, kwa neno ama kwa sauti.
And suddenly God gives you a word in the spirit, in the vision, or in a dream.
Baada ya kushughulikia zile roho,
After dealing with those evil spirits,
ghafla unaletewa tena kanisa jinsi ambayo Mungu amelihudumia na unaona limekaaje katika roho.
suddenly God gives you a revelation of how God has ministered unto the church and how the church is in the spirit.
Sijui kama unanisikiliza kitu nasema.
I don't know whether you have received it.
Biblia inasema mtu wa rohoni anatambulikana kwa jinsi ya roho.
The Bible says a spiritual man is known in his spirit.
Kwa hiyo hata kama mtu huyu ni wa rohoni lakini ni wa roho ya adui, utamtambua wakati umekuwa amekaa kwenye utulivu wa Mungu.
If somebody is in the spiritual world or in the spirit and he belongs to the evil world, you will know when you have stayed in God's presence.
Ndio maana unakuja kujikuta sasa
That's why you find yourself,
ibada yako inakamilika kwenye ulimwengu wa roho kabla hujakamilika katika ulimwengu wa mwili.
your service is complete in the spiritual world before you come to the service in the church.
Mengine utaambiwa kaseme hili, mengine usiseme.
And some things you'll be told, speak this and don't speak this.
Lazima Mungu aseme nawe kwa sababu unashirika naye na yeye ndio amekuteua kwenye madhabahu.
God has to speak to you because he's the one who has called you to that altar.
Asiposema nawe atasema na nani?
If he doesn't speak to you, whom is he going to speak with?
Sasa ukija kwenda ibadani asubuhi,
When you come to the service in the morning,
umepewa na mstari ya Biblia,
you have been given even the Bible verses.
neno limeshuka kwa Mungu limewekwa hapo.
The word has come from God and it is in your heart.
Hata kama hujaandaa notisi zako,
Even if you have not written any note, as you read that one verse,
ukisoma huo mstari moja, unaona ufunuo unakuja wa kimungu ndani yako.
you get the revelation from heaven.
Mungu anaingilia kwa sababu ule moyo tayari una makubaliano na Mungu. Moyo ule umemilikiwa na Roho Mtakatifu ndani.
God intervenes because your heart has already been possessed by the Spirit of God.
Kwa sababu ulikaa usiku kucha kama Yesu alivyokaa mlimani usiku kucha.
Because you stayed the whole night before God's presence.
Sasa ukienda kusimama kanisani,
When you go and stand before the church,
utayaona yale yote yanatokea katika mwili wa damu na nyama kama ulivyoyaona katika ulimwengu wa roho.
you will see everything happening in the physical as you saw in the spirit during the night time.
Kama huoni vitu vile, kama ni huduma yako, kama ni kanisa, kama hupewi ratiba ya ulimwengu wa roho,
If you're not given the program in the spiritual world first,
utakwenda kanisani pia hautaona ulimwengu wa roho ukifanya kazi kwa watu.
you will go to church and you will not see the world of the spirit working in the lives of people.
Kwa sababu moja, Mungu ni bosi na wewe sio bosi.
Because number one, God is the boss and you're not the boss.
Tunaanza na Mungu mwenye kanisa kwanza kabla hujakutana na kanisa kwanza.
We start with God, who is the owner of the church, before meeting the church.
Sema amina kama unanielewa Bwana.
Hallelujah.
Lazima ukutane na bosi aliyekuajiri kwanza.
You must first of all meet with the boss who employed you.
Akupe maagizo na ajue roho zote zitahudumiwaje na yeye.
He will show you the directions and how you need to minister to the soul.
Lakini saa hiyo amevunjika moyo wako kwa kulia, kwa kutafuta mapenzi yake ashuke kwa ajili yako.
And by that time you have been crying before him so that his will may come upon your life.
Ndipo atakaposhuka atakuonyesha hayo, atakuelekeza hayo, atakuonya hayo, atakupa hayo.
And he will give you direction what to do and what not to do.
Utapokuwa unakwenda madhabahuni sasa,
And when you go with that anointing now,
ni Mungu yuko pamoja na wewe sasa.
and God is together with you now, whatever you're going to speak,
Yale atakayokuwa nasema itakuwa Mungu anasema na watu wake.
God will be speaking to his people.
Utakuwa unaonyosha mkono naombea watu, unamwona Mungu akiponya watu kupitia ndani yako.
You'll be releasing your hand to pray for people. And God will be releasing healing upon you.
Na ukimaliza hilo, unaporudi unatoa ripoti.
And after finishing that, when you come back, you will receive the report.
Usiku kucha wakati watu wanafurahia miujiza, wewe usiku kucha unalia unamwambia Baba, sikustahili, ni wewe peke yako ulionekana pale.
When you come, even when people are rejoicing, you tell God, I was not worthy.
Oh, sema amina watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Tusipofikia stage hiyo,
Not unless we get to that stage,
tutajenga dini zetu katika Kristo,
we are going to build our religion in Christ,
lakini si katika uongozi wa Mungu ndani ya Kristo.
but not in the leadership of Christ in our ministries.
Ndio maana sisi watumishi wa Mungu mnaelewa.
That's why we as servants of God, we understand.
Ndio maana hata ufahamu wako sasa unajua.
That's why even in your understanding, you know.
Kuna baadhi ya makanisa wanasema haya ni ya kidini, haya ni ya kiroho.
That's why we say this church is just religious and this one is a spiritual church.
Unamaanishaga nini?
What do you mean?
Na kama unaelewa maana hiyo, wewe kama upati nafasi ya kukaa na Mungu,
And if you understand that meaning, if you don't get the opportunity to stay before God, you don't know you're also getting to that place.
hujui na wewe unaelekea huko. Kitu gani kitakuzuia?
What is going to hinder you from that?